Ladies and gentlemen, how are you doing? I hope you're doing fine and this finds you in good health, right? My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, siasa inazidi kukua na ukali zaidi kadri siku zinavyokwenda na elections zinakaribia, ama tuseme kwamba campaigns zinakaribia, siasa inazidi kukua ngumu. Lakini mtu ambaye tunazungumza kumuhusu ni Rigathi Gachagua ambaye leo hii wabunge wamekuwa wakali sana na kusema kwamba anafaa kukamatwa kupitia ile kauli ambayo alikuwa amesema kwamba endapo IEBC watafanya mchezo wowote kuhakikisha kwamba William Ruto anashinda uchaguzi, basi Kenya hii kitu ambacho kilifanyika 2007 itakuwa ni kama Christmas party ambayo 2027 inaweza kuwa zaidi. Wabunge hawa wamesema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anaonekana kwamba alicelebrate kitu ambacho kilifanyika, wananchi ambao walifariki, right? Kwa hiyo wametaka serikali ya William Ruto kuchukua hatua kumkamata Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, that is what we want to talk about. Lakini before we get there, ladies and gentlemen, ni kuombe nafasi yako kubwa sana na support yako kwa kusubscribe kwenye channel hii. Lakini pia kama tayari umesubscribe kwenye channel hii, niseme asante kwa sababu hiyo ndo njia ya kunipa support kubwa. Lakini kando na hiyo pia unaweza ukalike video hii ndio tufikie watu wengi ambao wanataka habari hizi. Ladies and gentlemen, before we get into the today's discussion, mlinituma, nilikuja kwenu na nikawaomba msaada wa mwanamke ama mdada ambaye anaitwa Cynthia ambaye alikuwa na matatizo, alikuwa mjamzito na pia alikuwa na watoto wawili ambao walikuwa na shida sehemu pa kukaa na pia vile vile kitu cha kukula. Right. Ladies and gentlemen, tumekuwa tukichanga na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na pia nilete habari njema ni kwamba Mwenyezi Mungu amemfanikishia Cynthia, amejifungua. Cynthia amejifungua siku ya leo, na nilichukua jukumu langu na kile kitu ambacho mlinipatia nimpelekee. Cha kwanza nilihakikisha kwamba Cynthia anapata chakula yeye mwenyewe kama mtu ambaye sasa hivi amejifungua na pia na watoto wake wawili. Kando na hiyo, nilihakikisha kwamba Cynthia ameclear hospital bill ambayo yuko nayo sasa hivi iko very cleared na anaweza akatoka muda wowote na akaenda nyumbani. Cha tatu, nilihakikisha kwamba anapotoka pale hospitalini na kwenda nyumbani, at least anaenda kwa environment ambayo itakidhi afya ya yule mtoto na pia wale watoto wake wenye wako nayo. Na niseme ni asante mkubwa sana kwenu nyinyi ambao mna support watu wengine pia na watu ambao na nyinyi pia at the same time mlimsupport Cynthia, lakini najua asante yangu haiwezi kuwa enough. Kwa hiyo niko na video hii nikiwa na Cynthia siku ya leo akiwashukuru, ladies and gentlemen.
Kwa majina naitwa Cynthia Muyesu na nashukuru sana kwa venye mmenisaidia sana. Saizi niko na furaha kubwa, niko na chakula, niko na kila kitu mmeniletea. Nashukuru zaidi. Hata hivyo mnaona mgeni amekuja na already mmesha clear bill ya hosi yote. Nashukuru zaidi na nitazidi kujiunga na nyinyi pia, tuzidi kusaidiana kwa kila jambo, tukuwe pamoja na nyinyi. Nasema asante sana, asante sana.
Naam, ladies and gentlemen, mimi nataka niwashukuru tena na tena na tena kwa sababu najua inamaanisha nini kwa kutoa na pia inamaanisha nini kwa kumsaidia mtu ambaye ameomba msaada. Najua hii ni familia na nilikuwa najua hamwezi mkaniangusha, na sasa hivi we have just put a smile on her face na amewashukuru tena sana. Ladies and gentlemen, may God bless each and every one of you mwenye alitoa kwa kumsaidia Cynthia. Alright, ladies and gentlemen, now tukizungumzia stori hii ya Rigathi Gachagua na serikali ya William Ruto, kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwangu mimi nitaanza kwa kusema kwamba inaonekana serikali ya William Ruto imekosa kazi. Alright, ni kwa sababu gani nasema imekosa kazi? There is no need kupeleka motion kama hiyo bungeni wakati kuna vitu vingi ambavyo Wakenya wanataka kufanyiwa. Ladies and gentlemen, kauli hii ya Rigathi Gachagua ni kitu ambacho kilifanyika, I think sasa hivi ni wiki 2 ambazo zimepita. Why are we still talking about it? Sisi tunatarajia wabunge wakiwa pale bungeni kutufanyia kazi kama wananchi, right? Now ladies and gentlemen, what is going on ni kwamba wabunge ambao wana support serikali ya William Ruto na UDA, wakina Junet Mohamed, wakina Kimani Ichung'wah na pia nilimwona pale huyu nani anaitwa Osoro, wakiwa wakali sana wakisema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu ambaye sasa hivi anafaa kukamatwa, alright, na anafaa kuwekwa jela kwa hiyo kauli ambayo alifanya kuincite Wakenya walete vita. Ladies and gentlemen, mimi nataka nizungumzie hichi kitu tofauti kidogo, right now. It is very okay kusema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kukamatwa, no problem. Lakini pia tuiangalie hii kitu kwa njia nyingine tofauti. Kauli, wewe ukiangalia vizuri, kauli ya Rigathi Gachagua iliwakasirisha watu ambao wanamsupport William Ruto kwa kazi gani? I think ukiweka wazi kitu ambacho Rigathi Gachagua alisema ni kwamba kama itatokea kwamba IEBC itafanya mchezo wa kumrudisha William Ruto kwenye kiti cha urais, basi Wakenya obviously wana hasira na inaweza kuwa vibaya zaidi, kwa sababu if we leave alone Rigathi Gachagua, I'm not saying this to either support any of them, but if you leave alone Rigathi Gachagua, why were the Gen Zs walikuwa kwenye street wakiprotest? Ni kwa sababu hawakuwa wanataka uongozi wa William Ruto, right? Rigathi Gachagua hakutuma Gen Zs kwenda kuprotest wakati wa finance bill, lakini pia kuna zile rumors ambazo zinasemekana kwamba hata kipindi cha Gen Z hii ni project ya Rigathi Gachagua. I don't know much about it, I can't confirm that, lakini rumors zilikuwa zinasema hivyo. Ladies and gentlemen, hata wewe ambaye unanitazama sasa hivi, serikali ya William Ruto imefanya maovu mengi ambayo mengine bado watu wana bring a new twist in them, of which we are going to talk about that. Lakini kila mtu ambaye anaangalia serikali ya William Ruto kwa njia moja au nyingine ni mtu ambaye ataona, atakuwa na huzuni, atatamani Ruto amalize term yake, kiongozi mwingine achukue. Sio lazima ikuwe ni Rigathi, lakini Wakenya wanataka kiongozi ambaye atakuwa na huruma na wao pia atasupport nchi hii na Wakenya, right? Na kila mtu ambaye anahitaji kuishi kwenye nchi hii in peace. Ladies and gentlemen, sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea. Kama haujaifuatilia kwa makini, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea. As we speaking, watu wanasema kwamba Koimburi, yule ambaye aliabductiwa, kuna kitu cha kwanza watu walikuwa wanasema kwamba amejifanya, it's stage managed, it's kitu ambacho it's acted, aliact kuambia watu kwamba amekuwa abductiwa, lakini ukichunguza kwa makini, kiukweli alikuwa na maumivu. Sio Rigathi Gachagua peke yake ndo aliconfirm, lakini hata viongozi wengine kama Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye alimtembelea pia akaconfirm vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini pia kiukweli ukiangalia kwa makini, mtu hawezi kujiabduct alafu akaenda akajiumiza, right? Kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea, zile chemicals ambazo madaktari walisema alidungwa nazo zenye zimefanya mpaka sauti yake ikapotea, sidhani kama mtu anaweza akafanya kitu kama hicho kwake kama binadamu, sidhani. Now, ladies and gentlemen, sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea na wameanza kumblame Rigathi Gachagua, lakini kabla tufike hapo, naomba uangalie video hizi za wabunge ambao walikuwa wanataka Rigathi Gachagua akamatwe, then we come back and continue.
Going to protect us from this monster, Mr. Speaker? Who's going to protect us? Because the government looks like it's unable to take an action against him. Mr. Speaker, if this government was formed by ODM, this man would have been in jail by now. I can assure you. NCIC has summoned that suspect, Mr. Speaker. They have told him to appear so that he can answer to the allegations of inciting people against each other. He has refused to appear. Mr. Speaker, he's now trying to use human shield. He's trying to use people to commit crime, offenses that can take people to Hague, to defend himself, Mr. Speaker. If he's invited by the DCI to record a statement, he refuses. If he's invited by NCIC, he refuses. If he's invited by EACC, now who is going to protect us from this monster, Mr. Speaker, called Rigathi Gachagua? Who on earth is going to protect us from this monster, Mr. Speaker? Who's going to protect us? Because the government looks like it's unable to take an action against him. Mr. Speaker, if this government was formed by ODM, this man would have been in jail by now. I can assure you. I can tell you for this one without any fear of contradiction. Mr. Speaker, I want to ask Kenyans not to listen to inciteful people, not to listen to people who want to divide them according to their tribes, not to listen to people who have formed regional, tribal, ethnic, political parties, Mr. Speaker. The country and the Constitution does not allow formation of ethnic political parties or religion, Mr. Speaker. What this district commissioner's party that has been formed the other day is an ethnic political party. You can see somebody talks about my community, my community, village, Wamunyoro. Talk about Kenyans.
Political parties are formed for purposes of enhancing democracy by bringing all Kenyans and all communities as part of that political party.
This is not just a man with a black heart, but a very dark soul. Who the hell do you think you are that you can celebrate the death of Kenyans, calling it a Christmas party? Shame on you.
Because it's about time Wamunyoro be arrested. The Honorable Gachagua should be behind bars for the statements that he made. If those statements, Honorable Speaker, were made in the previous regime, perhaps somebody would be running up and down, Honorable Speaker, with a battalion of lawyers.
Wajua yuko kama yule mtoto, Mheshimiwa Spika, ambaye wageni wakija unamficha kwa sababu ataharibu. Yule mpe mic tu kidogo, Mheshimiwa Gachagua ashaharibu kila kitu.
Now, ladies and gentlemen, leo baada ya session ya bunge kuisha, Rigathi Gachagua alifanya post kwenye social media yake, na kwenye hii post amesema kwamba it is all out here and there is absolutely no place to hide. State terror against innocent leaders and Kenyans. The cornered William Ruto has ordered his praise and worship teams in the National Assembly and the Senate to table the motions this afternoon and try to blame Rigathi Gachagua against the people of Kenya. You can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Kenyans are not that gullible, all right? Ladies and gentlemen, now let me tell you what is going on in this country right now. Wale watu ambao wanamsupport William Ruto sasa hivi wanasema kwamba vile vitu ambavyo vimekuwa vikifanyikia viongozi, including the finance bill ambayo Gen Z waliprotest, including Koimburi ambaye aliabductiwa. Sasa hivi inasemekana kwamba ni Rigathi Gachagua anafanya hivi vitu. Hicho ndo kitu ambacho wale watu ambao wanamsupport William Ruto wanasema kwamba Rigathi Gachagua ndo alifanya Koimburi kukuwa abducted na kuumizwa ili arudi na kumblame William Ruto. Alright. Kitu kingine wanasema kwamba Rigathi Gachagua ndo mtu ambaye alituma Gen Zs kuprotest ili waone mabaya ya Ruto. Remember, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anapigana vita ya kusema one term ili Ruto atoke kwenye kiti, and he said clearly that ye atamfanya one term president, right? Kwa hiyo watu wanasema kwamba since alisema kwamba anataka kumfanya Ruto kukuwa one term president, that is why he's playing around, he's going around playing na feelings za watu kwamba kitu cha kwanza yeye ndo aliabduct huyu mbunge na akamfanyia vile vitu vyote ili sympathy irudi kwake, kwamba yeye ambaye yupo kwenye opposition anasema vitu ambavyo anasema ni vizuri na William Ruto ni mbaya. That is what people are saying. Lakini ladies and gentlemen, issue ya abduction ilianza hata wakati Rigathi Gachagua bado alikuwa kwenye serikali ya William Ruto. Tukisema kwamba abductions zimefanyika after amejitoa, hapo kidogo tutakuwa tunasema uongo, labda eti yeye ndo alienda akapanga hivi vitu. Rigathi Gachagua himself said these things even before people started talking about it. I am not defending, lakini natumia yale maneno yake kama Rigathi Gachagua. Alikuwa amesema kwamba kipindi cha finance bill alimkataza William Ruto na kumwambia kwamba watu hawataki hichi kitu, wachana nayo. Tena wakati wa affordable housing aliwaambia kwamba hii project wa Kenya hawaipendi, housing levy and stuff. Akasema kwamba mnawatax wa Kenya pesa nyingi sana na uchumi utaenda juu na watu wengi ambao wanaishi maisha ya kawaida au maybe below a dollar watakuwa na shida za kusurvive. Na alimkataza William Ruto na William Ruto hakusikiza. Tena alikuwa amesema vizuri kwamba yeye amezungumza na William Ruto kwa vitu vingi sana ambavyo William Ruto alikuwa anakataa, kama mfano kumwambia kwamba awache kuabduct wa Kenya, na sio Rigathi Gachagua peke yake alizungumzia issue ya abduction. Ladies and gentlemen, turudi nyuma kidogo tukumbuke mtu kama Muturi ambaye pia alizungumza kitu kama hicho, akasema kwamba yeye ni akona evidence ya kiongozi mmoja ambaye kijana wake pia aliabductiwa, lakini baada ya kupiga simu moja mbili tatu, William Ruto akaamurisha wao watu ambao hawajulikani ni wakina nani kumtoa yule kijana wake. Now, ladies and gentlemen, kauli ambayo imefanya viongozi wa UDA kukuwa na hasira, nataka nikwambie ni kauli gani. Jana wakati Rigathi Gachagua alikuwa anafanya press, alisema kitu ambacho inaonekana ni ukweli na imefanya watu ambao wanamsupport William Ruto wakakuwa na hasira sana na wakataka kumwattack.
Rigathi Gachagua alisema nini? Alisema kwamba there is a special professional killing squad ambayo imeteuliwa na Murkomen, na hizi nguvu na sheria na mamlaka ametoa kwa William Ruto, na hawa watu inaonekana kwamba wanatoka kwa sub ethnic ya Nandi. Alright, hawa ni watu ambao wanatoka kule Nandi, huko ndo hawa watu wanatoka. I think hii kitu ni kitu ambacho kimestrike hasira kwa watu ambao wanamsupport William Ruto, ikiwemo wakina Kimani Ichung'wah, wakina Murkomen mwenyewe. Siku hizi umeona Farouk Kibet ametulia kwa sababu alikuwa amejitokeza na kuonesha makucha zake, lakini vile Wakenya walianza kujiuliza maswali, sasa hivi anatulia kidogo, hajazungumza. Lakini najua kule State House mambo yanayoendelea kule ni mengi, lakini pia hawezi kosa kuzungumzia. Alright, ladies and gentlemen, hichi kitu ambacho Rigathi Gachagua alisema jana ilifanya, I think imefanya watu ambao wanamsupport William Ruto kuwa na hasira sana, na ndio maana wakaanza kuleta hizi issues za kumarrest Rigathi Gachagua, alright? Na wanasema vizuri sana, kama umeisikiliza kauli ya Junet Mohamed akisema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu ambaye tayari amekuwa summoned lakini hajatokea kwenda kujibu mashtaka, alright? Kwa hiyo anauliza kwamba ni nani atawaokoa kwenye midomo na mikono ya huyu monster ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, na pia ameelezea na kusema kwamba serikali hii ingekuwa imeundwa na ODM, Rigathi Gachagua tayari angekuwa ndani. Kauli hiyo pia inatutoa kwa Rigathi na inatuonesha vizuri kwamba hata watu kama wakina Junet tayari wamegundua kwamba serikali ya William Ruto kuna baadhi ya vitu hawawezi wakatimiza. Sijui kama tunaelewana. Serikali kuu haiwezi kumkamata Rigathi Gachagua, na anapeana option kwamba ingekuwa serikali hii imetengenezwa na ODM, Rigathi Gachagua tayari angekuwa ndani. Ladies and gentlemen, hichi ni kitu ambacho ukiangalia kwa makini kuna message ambayo iko hapo ndani, na kama uelewi, ndio maana mimi nitafanya hii analysis ni kuoneshe. Ladies and gentlemen, Murkomen ni mtu ambaye siku hizi simuoni akizungumza sana, sijui ametoka wapi na hicho tabia, lakini kiukweli vitu ambavyo vinaendelea kwenye serikali hii ama vitu ambavyo labda tuseme kwa njia moja au nyingine mtu kama Rigathi Gachagua huwa anajaribu kuzungumzia na zinakuja zinafanyika. Labda nikuulize hivi, unadhani kwamba ni ukweli kwamba Rigathi Gachagua ndo anafanya hivi vitu ambavyo wanasema kwamba atachukua mtu atamuabduct, atachukua mtu atamuumiza, atachukua mtu ama ataenda karibu sehemu fulani, alafu ikuwe ni chaos, isemekane kwamba ni William Ruto ndo anafanya, ndo William Ruto aonekane vibaya, mtu mbaya? Hivi wewe unaonaje? Ni ukweli hivyo? Ni ukweli ama it's not true? Haya ni maneno tu ambayo labda watu wenye wako kwenye serikali wameona Rigathi Gachagua ana nguvu nyingi, kwa hiyo wameanza kumwattack. Lakini pia kando na hiyo, kuna kitu ambacho nimekiona leo. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa amefanya hii post, ukienda kwenye page yake ya Facebook utakiona pale. Wakati alifanya hii post, comments nyingi ambazo nimeona pale ni watu ambao tayari wameanza kumgeuka Rigathi Gachagua na wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni muuaji pia vile vile, na ni mtu ambaye na wanasema vizuri kwamba William Ruto might be worse, but wewe you worse much more than William Ruto, alright? You are worst, alright? Wewe ni mtu ambaye utafanya vitu vingi vibaya kuliko William Ruto. Ni sawa William Ruto anaweza kuwa one term, lakini you are not the option. Wanamwambia Rigathi Gachagua kwamba yeye sio option, yeye sio mtu ambaye watamtaka kuketi kwenye kile kiti. Labda Ruto kiukweli anaweza akatoka kwa kusema kwamba amelemewa kazi, ni mtu ambaye amedanganya kwa maongo nyingi. Rigathi Gachagua wanamwambia kwamba he is not the best replacement wa William Ruto, right? Na wanasema kwamba labda kukuwe na mtu mwingine, lakini sio wewe. Nimeangalia comments ambazo watu wameandika na nikashangaa, kuna watu ambao wamesema vitu vya ajabu. Ladies and gentlemen, kama una nafasi baada ya video hii unaweza ukatembea ukaangalia ile post ambayo imefanywa na Rigathi Gachagua na uichunguze kwa makini, utagundua kwamba kuna vita, kuna vile Rigathi Gachagua amepigwa vita kidogo kwenye ile post ambayo inakuonesha vizuri kwamba kuna kitu. Ladies and gentlemen, sijui maoni yako kwa vitu ambavyo tunazungumzia. Ukiangalia vizuri sana hichi kitu ambacho kinafanyikia Koimburi na vile vitu ambavyo Wakenya wanafanya kwamba Rigathi Gachagua anafanya, wewe unazionaje? Hivi maoni yako ni yapi? Wewe unaona kwamba ni ukweli labda Rigathi Gachagua ndo anafanya hivi vitu ili William Ruto aonekane mbaya na ile motive yake ama kitu ambacho anakitaka kwamba William Ruto akuwe one term ifanyike, ama labda tuseme Rigathi Gachagua anawekewa tu ili pia yeye aonekane mtu mbaya, kwa sababu kuna pressure nyingi sana ikienda kwa upande wa William Ruto na upande wa serikali ambao unafanya kazi. Sijui maoni yako itakuwaje kwa kitu ambacho kinaendelea, lakini mimi ukiniuliza kwa makini, watu wanasema kwamba the reason as to why wale wabunge wamepeleka ile motion kwenye parliament ni kwamba Rigathi Gachagua aliincite watu kwa ile kauli ambayo alitoa, aliincite watu. Lakini kwenye post hii Rigathi Gachagua alipost magazeti za nchini Kenya ambazo pia wamekuwa wakifuatilia hizi story kiundani, vitu ambavyo vinaendelea na wanazigazeti na watu wanazisoma. Alright. So nilikuwa natamani kujiuliza pia, hivi Rigathi Gachagua anazungumza mpaka na waandishi wa habari ambao wanatengeneza hizi gazeti? Alright, kwa sababu ukiangalia the last statement yake ameandika kwamba ati you cannot fool some people sometime. I mean, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Kenyans are not that gullible. Alright? Anajaribu kutuonesha kwamba kitu ambacho William Ruto anafanya ni kitu ambacho kinaonekana. Na the first statement alianza kwa kusema it is all out here and there is absolutely no place to hide. State terror against innocent leaders and Kenyans. Alright, na hichi ni kitu ambacho alikuwa anazungumzia kupitia zile gazeti ambazo alikuwa amepost, watu wameona kwamba hii gazeti inazungumzia kitu fulani. Ladies and gentlemen, mimi nakuletea habari hizi kwa sababu nafanya research na naangalia pia, nataka kujua watu wanasema kitu gani. Ni ajabu sana kucheza na issue kama ya mtu kama Koimburi ambaye kiukweli sasa hivi ako kwenye maumivu makali. Ni kitu ambacho hata Wakenya wakianza kucheza nayo, au which Wakenya hawajacheza nayo, na sidhani kama kuna Mkenya ambaye anaweza cheza na situation kama hii. Lakini ukiangalia watu wenye wanatoka kwenye serikali and trying to twist things na kusema kwamba sio huyu amefanya, huyu amefanya, basi mapolisi wako wapi? Ma DCI ambao wanafaa kufanya investigation wako wapi? Na kama ma DCI walikuwa wamemfuata na wakamkosa, ni mtu ambaye wanafaa kumtrace, wanafaa kukuwa na details zake. He holds a public office in this country. Je, alikuwa summoned? Alright, alikuwa summoned akakataa kwenda, ndio maana wamfuate. Ladies and gentlemen, I don't think I have much to say, but that's all that we have to say today and this time at the moment tunafanya analysis hii. Labda nikupe nafasi kubwa ambayo una deserve kwenye comment section, uniambie wewe unafikiria nini, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu? Why are the leaders like this? Nani mkweli, nani muongo? Tutajua ukweli wapi na tutajua ni nani muongo. Ladies and gentlemen, let me say bye bye. Nikuache na hayo machache. Let's think deep on the comment section. Tell me what you think. Tell me what you think is going on in this country. But see you on the next episode of the day. Let me say bye bye.